Sasa huenda ikawa ponyo ukapoa, ikawa si Ramadhani umeacha kula vyakula vibaya, vyakula vyenye mashaka, sumu imeondoka mwilini, basi huenda ikawa siha, lakini bado haitakuwa siha. Kwa nini? Ikiwa nyoyo maradhi yake haijatibika, kwa sababu maradhi si homa tu, maradhi sio malaria tu, maradhi si labda mtu labda anajisikia vibaya tu ndo tukaona maradhi. Hakuna maradhi mabaya kama nyoyo kufa, kama nyoyo kuwa imejaa dhambi. Hayo ndo maradhi mabaya kabisa. Malaria unaweza ukapona, dawa zake zipo, lakini nyoyo ikifa, ikiandamishwa na upendaji wa utendaji madhambi, ikiwa inapenda kutenda madhambi, ikifikia muda Mwenyezi Mungu akaipiga muhuri, hata kama mtu atafunga hapati siha, hata kama mtu atafunga hapati siha na haponi kwa magonjwa haya. Jamani, huwa tunasema milango ya toba haijafungwa, lakini tuogope sana, tuogope sana mtu kuja kupigwa mihuri katika nyoyo yake, maana inakuwa tena milango ya toba haijafungwa kweli, wa muda wa toba upo, lakini mtu anakuwa hana anachokisikia, hasikii chochote, kwa sababu muhuri hautokwenda tu kwenye nyoyo. Tutaelezea baadaye, lakini mwanzo wake unaanzia kwenye nyoyo, unakwenda muhuri wa Allah, si muhuri wa sheha. Muhuri wa Allah unakwenda mpaka kwa yule mtu, unagonga muhuri ule pa, ukishagongwa, na sio hivi ninavyosema, labda ndio unavyogongwa. Anajua mwenyewe Allah anavyogonga. Akishaugonga muhuri huo, huyo mtu ataafunge maishani. Kila Ramadhani anafunga. Kwani hatuwaoni watu kila Ramadhani anafunga? Mashallah, kila inapoingia Ramadhani anafunga, eh? Wanaacha ulevi, lakini ikifika Idi ndo ile Idi yake pombe, Idi yake ulevi. Wengine wanaacha wanawake, wanasema mwanamke mie sasa hivi basi mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, lakini sikukuu yake au futari yake anaenda futari huko mchana tu, anaachana naye, lakini usiku tayari wanasema Ramadhani mchana usiku kunong'onana, Ramadhani mchana usiku kutafunana. Hawa watu wana kauli kama hiyo, na kumbe unatakiwa uheshimiwe mpaka usiku wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuheshimu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wafanye ya halali. Haikuwezekana kwamba usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu tena ndo wafanye mambo yao, labda tena swaumu ndo basi, ule unahesabika ni usiku wa siamu. Mwenyezi Mungu anasema yafanyike mambo ya halali, kwa sababu yale ya halali baadhi yake mchana tumeyazuia, baadhi yake yale ya mchana tumeyazuia. Kwa hivyo usiku tunafungulia, wayafanye hayo ya halali. Kuna mambo mchana Ramadhani ni halali, lakini mtu anafungiwa kuangaliwa twaa yake. Mwenyezi Mungu anatufungia mambo, hususani kwa mtu na mkewe wa ndoa. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, uhila lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasu lakum wa antum libasu lahun. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayasema hayo. Nyinyi mmehalalishiwa sasa, kwa sababu mchana inakuwa tabu mtu na mkewe kufanya tendo la ndoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna ruhusa hiyo. Kwa hiyo hapa kuna kipimo kikubwa kwa wanaume, maana sisi tunapimwa sana. Kipimo cha kwanza katika mwezi wa mchana vile vile huwa tunafungiwa hata mchana, na mwezi wa Ramadhani tunafungiwa jambo hili hata mchana. Kwa nini mwezi wa kula mchana tunafungiwa mchana? Mwezi wa kula mchana tunafungiwa mchana, wanawake wakishapata mambo yao, wallahi mchana itabidi mwanamume amtizame hivi. Mchana kafungiwa ndani ya mwezi wa kula mchana, halali yake pia anaambiwa haramu. Tena mchana wala mume hakufunga na wala bibi hakufunga.
Wote wako dhahiri, lakini kuna amri ya Mwenyezi Mungu, kuna bendera nyekundu, kuna vita. Bendera nyekundu inateremka. Ikiteremka hiyo unaambiwa he, usende huko, kunapigwa mizinga. Sawa eh? Japo kama wale wahuni huchukua malimao na ndimu wakaweka sehemu za siri, wakakamua wakakamua ili wapate kuiba waume za watu. Maana wanaona suala hili ni upumbavu kufanywa wao kwamba wafike muda watoke ile damu ya hedhi. Basi wa baadhi ya wanawake wanaichukia, na tunasema pamoja kwamba ni uchafu. Alipoulizwa Mtume akaambiwa waambie hedhi ni uchafu. Pamoja na kwamba hedhi ni uchafu, lakini mtu hatakiwi kuchukia kwa amri hiyo. Leo wanatokea watu wanawake wanakula dawa hawapati hedhi, na wengine ndo wanafanya hayo mambo ya dawa za kienyeji yenyeji hizo, anakamulia ndimu, utafikiri labda anataka kunywa supu. Anakamulia ndimu, halafu anamwambia mwanamme njoo. Mwanamme anakwenda, wallahi inaleta ishara ishara ya damu na harufu mbaya. Ndo matokeo yake mwanamke huyo anapata matatizo ya sehemu za siri, na mwanamme vile vile anachukua wadudu fulani vile vile, naye anakosa mpaka nguvu za kiume, na wakati mwingine matatizo ya kuziba mkojo, na wakati mwingine matatizo hata ya gono, na wakati mwingine matatizo mbali mbali ya maradhi ambayo ya sehemu za siri, vidonda visivyopoa sehemu za siri, kwa sababu ya uhuni wanaofanya. Sisi tutawaeleza. Kwa hiyo hiari yao kuacha au kuendelea. Atakayeendelea na hayo kwa sababu ya starehe za dunia, basi huyo ameumia. Sasa tuangalie, je, nani kapata afya mpaka leo? Afya iko wapi na siha iko wapi? Na tukasema yawezekana mtu akafunga asipate afya, asipate siha. Na kuna wengine tumesema kwamba wamefungiwa kwa kupigwa muhuri nyoyo zao, hawana tena na mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanakuwa wanafunga kimazoea. Ndio inapotaka kuja Ramadhani, hawa ndio mahodari wa kuvunja jungu na kuzua mitindo mbalimbali. Inapokuja Ramadhani, hawa ndio hodari kama ni wanawake wa kuvaa. Mehuambia jamani, tuwe na tahadhari, tushapatikana sana kwa kudanganywa danganywa. Maana sie huwa tunapenda tukimuona mwanamke ana dini tuoe, tushadanganywa sana. Basi watu wameichukua dunia, wamejiwekea juu ya kichwa chao, na kitabu cha Allah wamekiweka chini ya nyayo. Hiyo ndo hali. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi kudusi, Jala Jalalu anasema ya ibadi, enyi waja wangu, aanzalti kitabi, mmekichukua kitabu changu, tahta aqdamikum, mmekiweka chini ya nyayo zenu, warafa'tu dunya, na mkauinua ulimwengu, fasauka ruusikum, mkaweka juu ya vichwa vyenu, wala antum abrara, wala hamtakuwa watu wema nyinyi, bal antum abidu dunya, nyinyi mtakuwa ni watumwa tu wa huu ulimwengu. Sasa sisi ndo akina abidu dunia. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu na kuna abidu dunia. Abidu dunia tena hawa wako karibu na shetani, wanaongozwa na shetani hawa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Sasa tuangalie sasa hawa ambao wasiopona kwa sababu ya Ramadhani. Sasa sio kila mtu tu anapata nafuu. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mwanamke ukasema alhamdulillah, namchagua kwa dini yake, si mwezi huu wa Ramadhani. Usije ukachagua, utakuja chagua bomu, utakuja pewa boksi, ukaona boksi hili labda lina viatu, kumbe ndani lina mashelisheli na yashawiva. Sawa? Nje limetiwa chapa ya viatu, na pengine ulikuwa una shida na viatu, natoa mifano kama hiyo eleweke. Lakini kumbe ndani ya lile boksi hamna viatu. Unafika nyumbani unafungua, na mguu wako ndo ushaweka kabisa ugeze, Unafungua unakuta mashelisheli. Roho yako inasema ah, basi midamu nilikuwa nataka viatu nimeyakuta mashelisheli, nitachemsha nile. Unayakamata vidole mpaka ndani pio. Basi kumbe hata kulika pia hayaliki. Basi nilipoona mashelisheli nikasema basi sijala hasara, nitakula japo haya mashelisheli yatanisaidia. Matokeo yake mpaka vidole ndani pure. Sasa kishakuwa chakula cha ng'ombe hicho. Hicho tena ni chakula cha ng'ombe. Sasa tuangalie habari nzima za kwamba kuna mambo huwa yanabadilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu hufanya kujibadilisha kwa hadaa. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mwanamke ana nikabu, ukasema huyu labda ndiye. Mwezi huu wa Ramadhani usije ukachagua mwanamke kigezo chake dini. Wallahi wallahi utaumia. Wala usije ukachagua mwanamme ukaona shekhe, utakuja kupata tabu, uumie. Naona shekhe Ramadhani heshi hatoki kwenye madarsa tarawehe, naona safari tena natoa taarifa kwa shoga zako, wallahi nimepata shekhe. Ngojea we imalize hiyo Ramadhani, utamuona shekhe wakati wa Idi, wakati wa Idi show, maana inaitwa Idi show, tunamwonyesha nani Idi? Tarabu za Idi, mabalaa balaa, mazonge. We tizama tu kama tumefunga kweli sisi inapofikia Idi. Hii inazungumza kwa ufupi tu, haijafikia muda wake wa kuyazungumza zaidi hayo, kwa sababu ndo tunakokwenda huko, kuna matayarisho zaidi ya haya. Lakini tuangalie kwenye suala zima la mabadiliko, na kuna watu wengine hawapati faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kama mtafunga ni bora zaidi kwenu nyinyi kama mnakuwa ni wajuzi ama mnaelewa. Sasa tuangalie hapo, turejee tena kwenye siha. Ya Rasulullah, siha tutaipata wapi sisi? Kwa nini hatupati siha na wewe umesema siha imo, na huzungumzi kwa tamaa yako, unazungumza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, tuambie ya Rasulullah, kwa nini sisi hatupati siha? Siha haipatikani watu kwa sababu wana matatizo ya hali mbili kwenda kwenye hali mbili. Wana matatizo ya hali mbili kwenda kwenye hali mbili. Wapi tutakamata? Turudi tena Mwenyezi Mungu aliposema katika hiyo hiyo Suratul Baqara, tuangalie Mwenyezi Mungu anatueleza nini. Anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Hapo ndo tutapachukua tuone kwamba ponyo halitofanya kazi kwa wengine. Ndio maana Ramadhani inakuja, Ramadhani watu wanazidi maasi. Wanaona ajabu watu, mbona maasi yanazidi? Ndani ya Ramadhani watu wanakamatiwa, ndani ya Ramadhani watu wanaiba, ndani ya Ramadhani watu wanachukua wake za watu, ndani ya Ramadhani watu wanakula futari za wajane kwa kupitia milango ya nyuma, wanajipenyeza penyeza. Basi nitakuletea futari mchana, tena usiku tena nifungulie mlango. Anafunguliwa mlango, mtu anatega, utafikiri paka linataka kuingia ndani mwa watu liichukue vitu. Na mwanamke kakaa mlangoni, utafikiri trafiki. Njoo, njoo. Aje wapi? Motoni. Njoo, njoo. Aje wapi? Motoni. Na siku hizi kuna mtindo wa visimu, nikikupigia miskoli ujue barazani hakuna mtu. Maana wambea haya, hawa wambea, watu wa hapa wambea. Mbea nani? Wewe ndo mbea usotaka haki. Kwani angekuwa mumeo huyo angekukuta hayo? Angelikuwa mumeo wa ndoa hiyo shughuli yote ingekukuta? Kama si mbea wewe kitu gani? Unawaambia watu wa mbea, watu wamekaa barazani kwao, wa pengine wanazungumza mambo ya maana, wanafanya mambo ya maana na hawaondoki. Hawaondoki, wanataka kushuhudia dhambi zako. Na wallahi kama watu wanagundua msiondoke barazani. Makusudi kwa kumkinga mtu kama huyu.
Unaweza kutafuta hikma eti wakati mwingine mkilijua jitu fisadi na linaona haya kwa watu, halimuonei haya Mwenyezi Mungu, likiona watu ndo linajificha. Mnakaa wengine wanakaa mlango wa nyuma, wanatafuta kukaa huko huko mlango wa nyuma, kikundi wanakikuta kiko mlango wa nyuma na kikundi kiko barazani mbele, fisadi hana nafasi.
Abakia, na nimezongwa, anamwambia nimezongwa, wala huku nyuma kuna watu na nimeona ajabu, ndo kwanza leo akae huku nyuma. Huwa hakuna kawaida hiyo huko.
Mbona na wewe kawaida hiyo ulikuwa huna wewe, mbona umebadilika?
Na waambea watu wa mtaa huu,
wallahi ukija muhadhara mimi nataka ije zungumzwa suala la umbea tu nipate nione raha. Utazungumzwa umbea na zinaa unaoifanya. Fisadi mmoja we. Lazima. Maana wengine hujile kutuletea maombi.
Jamani, nataka umbea leo uzungumzwe.
Maana wamezidi, kumbe yeye ana yake hataki yasemwe. Wallahi tutausema umbea na zinaa tutaisema kwamba mbaya, haifai. Na uchawi na ulevi, yote tunayotakiwa tuyaache tutayazungumza, na yote tunayotakiwa tuamrishwe kwamba tuyafate, basi Mwenyezi Mungu atatupa yakini tutaweza kuzungumza. Na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu mabaya tuyaache na mema tuweze kuyafata. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tukiangalia tayari tuko hawa ambao walikuwa hawapati ponyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani yake Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani. Shahra Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan ila akhir alaya. Huyo Mwenyezi Mungu anasema mwezi wa Ramadhani ndiyo ambao Mwenyezi Mungu unzila Qur'ani, ameiteremsha Qur'ani ndani yake, unzila fihi alquran, Mwenyezi Mungu ndani yake ameiteremsha hiyo Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikiwa imeteremshwa Qur'ani, tuitizame Qur'ani ni nini na tuitizame hii funga ama hii saumu ni nini. Huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani umekuja tueleza tufanye nini. Ina maana tufanye mambo hayo yanayotakiwa kufunga na kufata taratibu mbalimbali ili tuelekee kwenye uchamungu. Na waloambiwa ni waumini. Hakuita gurupu la watu. Ina maana watakaofunga ni waumini na watakaopata siha ni waumini. Tusidanganyane. Hakuna funga ya Mkristo. Maana wengine uideo, sijui kuna mheshimiwa mmoja alipotaka kupata uhuru alifungishwa mpaka saa 8 akaambiwa sijui saa 2 kidogo. Hii si funga, huu fisadi. Tunasema haikuwa funga, hakuna funga kwa Mkristo. Huyu Muislamu anaweza kukaa na njaa, sikwambii tena Mkristo kabisa. Funga inakuja kwa muumini. Muumini ndiyo atakayopata malipo ya funga, ndiye ambaye atakayepata faraja ya funga na vilivyokuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na vinginevyo ambavyo Mwenyezi Mungu anatoa kwa ziada. Je, tuangalie sasa. Tuangalie sasa Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Qur'ani nayo ni nini? Qur'ani nayo ni ponyo. Tizama sasa, mwezi wa Ramadhani unaleta siha, Qur'ani nayo ni ponyo. Je, tungekuwa tuna maradhi sisi? Tuulizane, tungelikuwa tuna maradhi? Tatizo mpaka leo tuna maradhi kwa sababu sisi tunaofunga hatujawa waumini. Ndio matatizo yenyewe. Sawa, eh? Mtu anafunga anafanya na mengineyo, anafunga anayafanya na mengineyo, na wengine anakuambia bwana usitushughulishe. Haya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mungu ndo kasema ukafanya wema japo ulokuwa una mfano wa mdudu chungu, Mwenyezi Mungu atakuonyesha, na ukafanya ubaya vile vile wenye mfano kama huo, Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Kwa hivyo mtu tena anafanya wema akiona kwamba sasa hivi kachoka, anafanya ubaya au anachanganyisha wema na ubaya. Tunasema iangalie aya kwanza, imeanza khaira, ndiyo makusudio. Halafu ikitokezea huyu mja akakengeuka, akakataa amri za Mungu, akafanya ubaya,
na huo ubaya japo chembe ataukuta.
Nitatoa mifano nyingine. Je, yawezekana mtu akasema hivi sasa nina njaa, Nataka kula, awe mume wa mtu awe mke wa mtu. Tuchukulie huyu mume amwendee mkewe, amwambie mke wangu, narudi kwenye shughuli zangu, nimechoka, nataka kula. Akaambiwa kama unataka kula chakula hicho hapo. Na hapo hapo aingize neno jingine, aambie lakini nataka kwenda chooni. Huyu mwanamke atamwambia kula kwanza au nenda chooni? Atamwambia nenda chooni kwanza. Sasa huyu afanye ubishi, aseme kula mbali na choo mbali bwana, mimi nakula na choo mbali. Akae hapo hapo awe anakula halafu huku anatoa kinyesi. Kama hataonekana mume huyu mwandazimu. Na wala hafanyi hivyo mtu. Lakini jambo la Mungu hufanya, anakuambia ukifanya wema utaukuta, ukifanya ubaya utaukuta. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Mwenyezi Mungu tueleze haraka, tunapotea, tunateketea. Wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun. Anasema msichanganye haki na batili na mkaificha haki hali ya kuwa mnaelewa. Leo mtu anafanya shughuli alafu anapiga rusha roho. Anafanya shughuli alafu anapiga rusha roho. Talbisul haqa bil batil, watu wanachanganya mambo ya haki pamoja na batili. Tena sikwambii na mambo mengineyo mengineyo tele tu. Huwa tunapenda eti tuseme kwamba wema tutaukuta na ubaya utaukuta. We unaweza we kwenda kuonyeshwa ubaya we halafu ukaridhika we japo mdogo, unaweza we? Nani ataridhika kwa hilo? We fanya maskara nini? Ubaya mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu ukaonyeshwe na adhabu yake, basi wala sio ndogo. Ukiambiwa adhabu ya chini hasa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi tungekuwa sisi tusingetenda dhambi, kwa sababu adhabu ya chini haitofanana na adhabu yoyote ya duniani. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ina maana hizo adhabu atakazotoa Mwenyezi Mungu za aina yoyote, hata kama utaisema hii ni adhabu ndogo, basi haiwezi kufanana na adhabu ya duniani, haiwezi kufanana kabisa. Na hata kama watu watapewa malipo mazuri waingizwe ndani ya pepo, iwe thamani ya chini, mtu ambiwe wewe kwa mfano hapa ndani ya pepo, maana wengine hujide nitakwenda kaa japo deki. Wewe unamfanyia Mwenyezi Mungu mchezo we, unafanya Mwenyezi Mungu maskhara we. Kuna pepo ya deki we? Kapande meli huko ya maendeleo deki huko na kinyesi kikujie juu, lakini sio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaisema ina deki. Pepo ya Mwenyezi Mungu haina deki. Ala, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina sifa, lakini hiyo daraja ya chini inaitwa daraja ya chini, haikuitwa deki kama mnavyofikiria. Maana deki ni kwa hala kubaya kubaya tu. Akina sie tena daraja la tatu tukipanda vyombo, maana sie kila pahala daraja la tatu, hospitali daraja la tatu, maana sie kila pahala daraja la tatu, sie kula chakula chetu daraja la tatu, mradi balaa tu. Uongo kweli jamani? Au kweli uongo? Mtakuwa mshanifahamu. Sie kila kitu daraja la tatu. Afya yetu unataka zile dawa zako daraja la tatu. Dawa ukaambiwa nenda dirishani, mara uambiwe hakuna, nenda pahala fulani, ukafika unazikuta bei tofauti, ile ghali ndo daraja la kwanza. Sasa unaambiwa hizi hapa 800, hizi hapa 1500, lakini zote jina moja na zote kazi yake moja. Hizi hapa 4000, hizi hapa 5000, mpaka dawa moja ile ile inafika hii hapa 15,000. Unasema nipe hiyo ya 500. Haya, hiyo ya 500 si daraja la chini kabisa. Haya, ponyo lake litakuwa kama lile ya 10,000. Mwenye kuponyesha Mungu, lakini inategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka kwenye ponyo lake, kasema tutumie hizi dawa. Sasa na ile dawa ikiwa ina kiwango kizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipa maelekezo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi, akaipa mwelekeo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi. Lakini dawa ikawa ina uhafifu, hakuna jitihada zozote walizojitahidi. Hata ibada bwana, ikiwa mtu kama jitu vivu vivu tuliko hivi hivi, kweli itakuwa sawa na mtu ambaye amesimama imara katika ibada zake na kisomo chake kizuri, ametulia, na kuna jitu pumbavu pumbavu tu linajinga mbu tu kwenye ibada liko hivi, alafu kweli iwe sawa? Si kweli, si kweli, haiwezekani.
Lazima Mwenyezi Mungu atapeleka kule kwa yule mtu aliyetulia, kisomo kizuri, ana qiraa mashallah, ametulia, hana wasiwasi, yuko kwa Mola wake. Pa huzuni anahuzunika, pa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akiwa ananyenyekea. Lakini jitu linamsujudia Mwenyezi Mungu, liko hivi liko hivi linasujudia, ndio anamsujudia Allah huyo. Mara likokone lifanye kichwa hivi, lijisugue hivi, ndio apate hiyo sijda. Kwani kuna sijida ya kujisugua? Sikajitie mkaa kama una shida ya kujisugua, upate weusi, kajitie mkaa namna hii. Sasa mambo kama haya. Sasa tuangalie wale ambao wenye kukosa ponyo. Hawa wanasema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, na hao hawakuwa waumini wa kweli, ni waongo matapeli. Wanafunga kwa kumdanganya Mwenyezi Mungu, wanafunga kwa kuwadanganya waumini. Tizama Mwenyezi Mungu anavyo maneno ya hikma. Kwa nini pale hakusema yukhadiuna Allah waladhina amanu? Ndivyo alivyosema, lakini kwa nini asiseme yukhadiuna Allah wa rasul? Kwa nini? Kashaingia mtume hapa kwenye amanu, na mtume yupo ameamini, na yeye ndio huyo ndio alotufundisha hasa uko kuamini. Kwa hiyo hapa hakuna haja, Qur'ani inajitosheleza kwa kusema maneno kama haya, tayari mtume ameshaingia. Kwa hivyo yukhadiuna Allah walladhina amanu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu na aloamini na mtume yumo. Wama hum bimuminin, na wala hao si waumini wa kweli, ni feki, waumini feki. Kwa sababu gani? Hao wana maradhi na wao wanataka ile shifau. Shifau iangalie sasa, tutaizungumza ambayo iliyoteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuta ni Qur'ani na siha, ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani siha. Ponyo kwa ponyo imekutana Qur'ani na saumu. Sasa hawa fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Kwa hiyo siha ama afya ama ponyo la Qur'ani hawatopata hawa, wamefungiwa. Wamefungiwa. Ndio maana unakuta unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao wanakaa na njaa, kama shughuli zao wako tayari watapeli, kama askari anakula rushwa kama kawaida, kama daktari na yeye anakula rushwa kama kawaida, mfanyakazi yoyote kusema uongo kwa wao ni jambo la kawaida. Mambo tele yanafanyika, mtu inakuwa ndiyo maisha yake yalivyo, kwa sababu fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha. Tizama, kumbe kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa wapone hawa, Mungu anasema fazadahumullahu maradha, hawa tunawazidishia maradhi, watakamatiwa ndani ya Ramadhani. Ndio mtu unakuta tayari muda wa kufutari umefika, anafutari kwa sigireti. Fazadahumullahu maradha. Yeye kaambiwa aletende, kakosa maji, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, sema hebu niletee sigireti zangu hapo. Na mwanamke naye yuko ndio anamtumikia Bwana, anapeleka sigireti. Nyote mafisadi, nyote nyote mafisadi. Unamwogopa mumeo wewe aache sigireti? Unamwogopa we? Mwambie bwana mkubwa, mimi sigireti sileti. Mwambie hivyo hivyo, sileti sigireti. Ndio siku hizi umekuwa ustadhi, shekhe, unasoma. Basi hii si haramu hii. Inanipa damu nyingi, napata damu. Labda ufe. Damu gani utaipata kwa moshi wa sigireti wewe? Tuko wapi sisi wewe? Tuko wapi? Tunafanya nini sisi? Hali kama hii
tena mwanamke anajizuzua, bwana hizi
tena anakwenda hujidai limit ndio akubonyea.
Kuna watu wanawatii waume zao wala sio katika toa. Ajabu.
Wewe unamtii kiumbe wewe? Unamtii kiumbe wewe? La taati makhluqi fi maasiyati khalqi, usiweze kumtii kiumbe bwana, usifanye hivyo, usimtii kiumbe. Sije mkasema
kaja nigombanisha na mume wangu, ananipenda.
Anakupenda? Haya, ngojea basi. Lakini tunakupa mafundisho, usiweze kumtii mume kama huyu anakuambia niletee sigireti.
Au akajilia kujipindua, mke wangu Ramadhani na imenishika, akakunong'oneza nong'oneza, nipikie chai. Na wewe ndo mume wangu hali yake mbaya. Jitu zima linapikiwa chai, linaisubiri chai. Tena yeye anazungumza, watoto wasije kaiona, eh? Watoto wasije kaiona. Hawaioni.
Mnaona mapenzi,
hawaioni.